Absolutely no one Kikuyus after Zimbabwe Toad Saga.
Yo, Margaret, badala ya kupeleka wasichana Saudi Arabia, naona tunaweza fanya business legit. Ni legit ino, na usiambie watu umesikia maneno ya Zimbabwe. Watu wanauza vidole za miguu. Twara twa maguru. Umewahi sikia miguu nini? Twara twa maguru tukishika jembe. Tumewahi shika jembe ama gĩciko kuria? Wacha nikwambie. Kuna hiki kimtu kinaitwa kikongole, hiki kinajitaga Papa Fredi. Huyo mtu tunaweza kieka huku ndani kwa hii biashara tukitafute. Kiu kimundu we ki maundu we, hikio kimutu nakwambia kinafanyaga biashara legit. Sikilienda kujificha ile wakati wa wash wash. Lakini unajua hii ni mzuri juu hii tunaambia mtu na tunamwambia anaenda akatwe tu vidole mbili tu za mguu. Hasa hasa tike mwe wakikatwa moja hiyo pesa haitakuwa mingi. Twethe kimundu giki gitagwo Papa Fredi. Gĩkoragwo gĩ famous kiu kimundu tũgũgĩetha. Yini ũngĩetha tũirĩtu tũigana ũna hao wanaenda wanataka kwenda Saudi. Tuambie, unajua Saudi unateseka miaka 2 ama 3. Hata kama si kuteseka, unajua hiyo ni miaka mingi ukikuwa out of your own country. Tukienda na wao Zimbabwe ni dakika cigana? Ni dakika 5 ũkarĩkĩrio. Tufanye connection. Alafu rĩ, Kimani kĩrĩa gĩthiaga Migori rĩ, hikio ni kizuri sana pale kwa boda. Wacha nikwambie. Serikali unajua ile venye inawapeleka watu wa Saudi. Hapana, sasa tutabadilisha. Hii ni biashara ya daga megarũrĩre mani. Mimi nimeona hako kakitu nikajua watu wengine watakuwa milionea kabla sisi. Lazima tuomoke. Papa Fredi. Tutajifanya hata si sasa. Tutajua. Lazima tufanye business legit ya vidole. Tuomoke juu ya to. Nĩ tuomoke mani nĩ ũndũ wa to. To ciretwo to business. Business legit. Ĩni. Sawa. Hi. Rĩu kĩmũndũ kĩu tũngĩkĩruta kũ mani? Tũgũgĩetha mani. Hi. Kĩmũkongo kĩu gĩkoragwo kĩũĩ biacara.